Nilikuwa nimelala, akatoa nguo akanifanyia tabia mbaya.
Ni dhulma isiyo na kifani mtaani Tasia, wakati watoto wawili wakidhulumiwa kimapenzi na jamaa zao.
Serikali ina jukumu ya kulinda Mkenya kila mahali.
Serikali yakosolewa vikali kwenye mazishi ya wahanga wa mauaji kwenye basi la Mandera. Kizaazaa huko Narok baada ya wanawake kuwavamia makahaba wakidai wanapoteza pesa za waume wao hasa wanapouza mifugo. Na michezoni, washindi wa Go TV Sofapaka wakutana na Rais Uhuru Kenyatta kusherehekea ushindi wao. Karibu kwa taarifa kamili mtazamaji, moja kwa moja na kusomea tu taarifa ambayo tumepokea, yani ni barua kwa vyombo vya habari kutoka kwa Wizara ya Ulinzi, na inasema kwamba mapema hii leo mwendo wa saa 9:15 saa za Africa ya Mashariki, ndege moja ya kijeshi ya KDF ambayo ilikuwa imetoka kwenye operesheni yake katika sehemu ya Jamame, hii ikiwa ni kusini mwa Somalia, ilipata hitilafu za mitambo na hatimaye ikahusika kwenye ajali ambapo ilianguka na hadi katika sehemu ama kwenye uwanja mmoja eneo la Kismayu kule. Taarifa hizo ndo zimeelezea hivi peke yake, hatujaelezewa ni watu wangapi labda walihusika kwenye ajali hiyo, lakini habari ndio hiyo. Twende kwenye taarifa ambazo tulikuwa tumekuandalia hii leo. Mtoto wa umri wa miaka 7 katika mtaa wa Tasia hapa jijini Nairobi ameokolewa mikononi mwa jirani yao ambaye amekuwa akifanya mazoea ya kumnajisi kila usiku wakati babake anapotoka na kuelekea kazini. Babake tunaarifiwa kwamba ni askari gongo. Wakati huo huo pia mtaani humo vile vile msichana mwingine wa umri wa miaka 13 ametoroka kwao na kufichua kwamba amekuwa akinajisiwa na babake mzazi, mtazamaji, kwa muda wa miaka 2 mfululizo. Mwanahabari Lofty Matambo amekuwa katika sehemu ya Tasia akifuatilia taarifa hizo, na hii hapa taarifa yake.
Mtoto Lilian Atieno, sio jina lake halisi, mwenye umri wa miaka 7 pekee, bado ana uchungu wa nafsi na maumivu ya mwili sihaba. Aliyemtendea unyama ni mtu ambaye alidhani ni mjombake. Anakumbuka fika alivyoviziwa na mshukiwa aliyetambuliwa kwa jina la James Marwa, jibaba la umri wa miaka 46.
Mimi nilikuwa nimelala, akatoa nguo akanifanyia tabia mbaya. Nisiambie mtu atanipeleka police station. Alikuwa anakuja usiku kabisa wenye baba ameenda job.
Jana wakati alikuja alikuwa mchovu, alikuwa hawezi kutembea sawa sawa, lakini tunashukuru anakunywa madawa. Nafikiri kwa sasa hayuko kwa uchungu.
Jane Wairimu kwa jina la kumbandika ana umri wa miaka 13. Yeye amekuwa akibakwa na babake mzazi kwa muda wa miaka 2 mfululizo, akimtishia asipige ripoti kokote. Alifika hapa jana sawia na Lilian baada ya kushindwa kuivumilia dhulma kutoka kwa babake.
Alinishika pamoja na kunitendea kitendo kibaya. Venye mama alikuwa ananifanyia hivyo saa zenye mama alikuwa anaenda kazi ya usiku.
Ni hapa mtoto Lilian alipofanyiwa unyama huo na James wakati babake alikuwa kazini.
Saa hiyo time ndio anakuja, anajua kwamba mi siko, anakuja anagonga mlango, mtoto anamjua kwa sababu anamjua kwamba kama ni kama ndugu yangu, maana ni lugha moja. Saa anamfungulia, kumfungulia, kumbe ako na mambo zake.
Mtoto akiwaeleza madaktari kuwa alikuwa akifanyiwa tendo hilo kwa takriban miezi 6. Babake anadai kumpeleka mshukiwa katika hospitali ya Mwatate ila akaachiliwa na madaktari kwa njia isiyoeleweka.
But we could not have let him to stay in the clinic. We were not even safe from the community.
Wakati Lilian akiachwa aking'ang'ana na dawa hizi ili kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, mshukiwa James anaripotiwa kutorokea kwao Nyamira kutokana na uzembe wa polisi hata baada ya kupashwa habari.
Wamekuwa kwa mikono ya polisi, lakini nyumaye unagundua kwamba iliisha.
Hospitali hii inapokea visa kati ya 2 na 3 vya ubakaji na dhuluma za kijinsia dhidi ya mabinti wachanga na jamaa zao mtaani humu.
Mtaa huu wa Tasia, huku wengi wakikosa kuitafuta haki yao kwa kukosa watu wa kusimamia ama polisi na maafisa wengineo kukosa kuwasaidia inavyostahili. Nikiripotia KTN leo kutoka mtaa wa Tasia, naitwa Lofty Matambo.
Mtazamaji, unafahamu kwamba katiba mpya iliimarisha zile sheria za watoto ambazo zinatakana iwalinde vilivyo kutokamana na dhuluma za aina hii. Lakini kwenye swali la kauli yako leo tunakuhusisha, je, unadhani sheria za kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma zinatekelezwa inavyostahili ama inavyofaa? Mtazamaji, unadhani sheria za kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma zinatekelezwa inavyofaa ama ifaavyo? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, 22155 nambari yetu ya SMS, yani 22155. Unaanza na neno ndio na ufuatilizie na maelezo mafupi tu, utume kwa nambari 2215. Utakupa matokeo kamili ya kauli yako wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Kumbuka pia @AliManzu kwenye mtandao wa jamii wa Twitter @KTN leo. Tuendelee na taarifa nyingine ambako naarifiwa kwamba wafanyi biashara ama biwi la simanzi lilitanda mapema hii leo katika mjini Kakamega pale miili ya wahanga wa mauaji kwenye basi la Mandera lilipofanyiwa maombi mjini humo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Ontomwa, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga sasa anatilia shaka hatua ya kujiuzulu ya wakuu wa usalama na badala yake wakuu wa serikali wenyewe wafaa ama wafanye hivyo.
Msafara huu uliashiria safari ya mwisho kwa wahanga wa mauaji kwenye basi katika kaunti ya Mandera wiki mbili zilizopita, wengi wakishindwa kustahimili maovu waliotendewa wapendwa wao. Maswali yakizidi majibu kwa familia saba ambazo zilijumuika hapa uwanjani Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliungana na waombolezaji.
Prevention is better than cure. Kwa hivyo yule makamu wa rais ambaye anasema namna hiyo ajiuzulu kabla hajafukuza Bwana Lenku na yule nani Bwana Kimai.
Mbinu za serikali za kukabiliana na ugaidi zimekosolewa vikali.
Kwa hivyo it is the responsibility of government not to give excuses, but to act and protect its citizens wherever they are.
Na huku maswali yakizidi kuulizwa ikiwa upinzani una mbinu mbadala kumaliza ukosefu wa usalama, kiongozi wa ODM Raila Odinga ana hoja zake.
Nataka kuona kama mambo ya usalama imekuwa devolved. Governor awe na jukumu juu ya mambo ya usalama.
Na alipopata wakati wake kuzungumza, mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba hakuacha mshale wake. Namwamba alikosoa hatua ya kumteua Joseph Nkaissery kuwa waziri wa usalama.
The president has just confirmed that the whole of Jubilee is bankrupt of ideas and capacity, and he can only raid ODM for capacity and the brains to run the affairs of this country.
Imekuwa ni siku ya majonzi hapa katika uwanja wa Bukhungu, familia za waathiriwa wa mkasa wa mauaji ya Mandera wakiwa wamekusanyika hapa kwa shughuli za maombi. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, ni lini mauaji ya namna hii yatafikia kikomo? Francis Ontomwa, KTN Leo, Kakamega.
Mtazamaji, pale naibu wa rais William Ruto aliponukuliwa akisema kwamba serikali ilikuwa na taarifa za ujasusi kuhusu mauaji ya Mandera, wengi walimshtumu wakiuliza ni vipi basi mauaji vilevile yakaendelea kutekelezwa. Wandani wetu katika idara ya usalama wanadai ni kutokana na kushindwa kuchukua hatua thabiti baada ya kupata taarifa za kijasusi ndiko kumewafelisha Joseph Ole Lenku pamoja na David Kimaiyo. Zubeda Koome anaarifu.
Yamekuwa kama mazoea kila mauaji yanapotekelezwa kwa serikali kutangaza kuwa taarifa za kijasusi zilipokelewa na kusambazwa kwa wasimamizi wa vitengo mbalimbali ili kushughulikiwa. Na swala ibuka hapa ni je, mbona serikali inaendelea kufanya kazi na watu wasiowajibika?
And that in due course our security situation will turn around.
Katika mpangilio wa ukusanyaji na usambazaji wa taarifa za kijasusi, hatua ya kwanza huwa ni kuzikusanya, kisha maafisa wa kijasusi katika maeneo ya kaunti wanazichambua na kupima uzito wake kuhusu tishio lolote. Kisha Kwa kuzingatia uzito wa taarifa hizo, wanaamua iwapo zimefikia kiwango cha kufikishwa mbele ya wakuu wa kitengo cha ujasusi, ambao pia huzikagua kabla ya kumjulisha rais. Rais anapojulishwa hushauriana na Baraza la Kitaifa kuhusu Usalama ili kuamua hatua inayohitajika kuchukuliwa. Ni hapa ambapo inaamuliwa ni nani anayestahili kutwikwa jukumu la kushughulikia tishio husika. Wanaweza kuamua kumtwika jukumu inspekta mkuu wa polisi ambaye anapaswa kuamua na kuwaelekeza maafisa wa polisi kuhusu hatua wanazopaswa kuzichukua kudhibiti hali na kuwakabili wahusika wa tishio lolote. Tishio likifikia kiwango kinachohitaji mwingilio wa wanajeshi, wa kupewa taarifa za kijasusi ni mkuu wa majeshi ambaye jukumu lake ni kuwashauri na kuwatuma wanajeshi kupambana na adui anayetishia usalama wa taifa. Maafisa wa upelelezi wa jinai yani CID pia wanaweza kupewa taarifa za kijasusi ili kuzishughulikia, hasa iwapo tishio linawahusu wahalifu. Jukumu lao hapa ni kupeleleza na hata kuwakamata wahusika wa uhalifu. Wasomi wa masuala ya usalama wanasema kwamba kwa kutathmini taratibu hizi, huenda idara ya usalama ndio ilitwikwa jukumu la kudhibiti hali Mandera, lakini ikakosa kufanya hivyo.
I've been able to make my decision or my early decision to be able to officially retire from the National Police Service.
I have today nominated the Honorable Major General of Nkaissery as the new Cabinet Secretary for Interior.
Je, huenda ndio sababu ya rais kuielekeza mijeledi yake kwa Lenku na Kimaiyo?
This has been prompted by personal matters.
Kwenye mahojiano yetu ya kipekee, afisa mmoja wa polisi anayehudumu eneo la Mandera alitueleza kwamba wao pia wako katika njia panda kwa kuwa licha ya kupewa taarifa za kijasusi, mara nyingi huwa hawana uwezo wa kumkabili adui.
Hii gadgets kama za hizi bomb detectors ama kitu hii mashine ya kuangalia kama mtu anaingia na kitu yenye ni hatari kwa binadamu. Huku kwa boda hakuna chochote chenye mtu utaangalia, unaangalia mtu kwa macho. Mtu anaweza ingia hata na bomb kupitia kwa hii boda ya Somalia na aweze kupenyeza ndani ya nchi polepole tu akipitia different routes mpaka ajipate hata amefika Nairobi.
Licha ya hayo, wasomi wanasema changamoto nyingine kuhusu ujasusi ni kwamba kitengo cha ujasusi hakina mamlaka ya kushughulika mara moja pindi wanapobaini kuwepo tishio. Zubeida Koome, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Swali la kauli yako leo linasema, je, sheria za kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma zinatekelezwa ifaavyo? Unadhani sheria za kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma zinatekelezwa ifaavyo? Kushiriki ni rahisi, 22155 22155. Vile vile unatupata at Ali Manzu, at KTN Leo, bila kusahau at KTN Kenya. Napumua kidogo, tutarudi baadaye na taarifa zaidi, usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji. Wanawake katika kaunti ya Narok waliandamana kwa kile wanachokitaja kuwa waume wao kuyumbishwa na starehe za wanawake wa majumba ya starehe. Walivamia baadhi ya wanawake hao wanaoshukiwa kufanya ukahaba. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Pasipobudi hubidi. Akina mama hawa kutoka eneo la Ntakatala, Narok Kusini, wameamua kutifua kivumbi kuwatafuta waume zao, waume wanaodaiwa kuyumbishwa na anasa, hasa baada ya kuuza mifugo au wakipata malipo ya mwisho wa mwezi. Wakiwa wamejawa na hamaki isiyo na kifani, waliwafumania na hata kuwacharaza waliowapata. Ni hali ambayo akina mama hawa wanasema imefika upeo wake na hawakuwa na budi ila kuchukua hatua.
Wamekuja kuchukua wazee wetu, tunashinda tukiangalia askari na hatupati. Tunashinda tukiangalia askari na huko watoto wafai viatu, wafai nini, malaya wanashinda ama wamechukua wazee wetu. Tunataka malaya watoke hapo warudi manyumbani. Kisii na wakale watoke na waende kabisa.
Akina mama hawa wanasema siku hizi hakuna mahaba Kiamboni, huku mapenzi na hata pesa zikipelekwa katika nyumba hizi.
Sijui nini shida nao. Sisi tunapea vile wanataka na hawasikii.
Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kutafuta mwafaka wa haraka kuokoa wanaume waliozama katika bahari hii ya Udanguro. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo michezo. Baada ya klabu ya Gor Mahia kuandaliwa dhifa ya chakula cha mchana na Rais Uhuru Kenyatta, hii leo ilikuwa ni zamu ya klabu ya Sofapaka kujimwaya mwaya katika ikulu ya Nairobi. Klabu ya Sofapaka ilitoa ushindi wa taji la GoTV msimu wa mwaka huu. Kando na hayo, klabu hiyo ama klabu ya Sofapaka ambao ni mabingwa wa mwaka 2009 wa ligi kuu walimaliza katika nafasi ya pili katika taji la ligi kuu. Kinyang'anyiro kilikuwa kati yao na klabu ya Gor Mahia hadi siku ya mwisho wa msimu. Seneta wa Nairobi Mike Sonko ameomba wafadhili kujitokeza kwa wingi kusaidia vilabu vya soka vya humu nchini, huku Rais Uhuru Kenyatta akiomba shirikisho la soka nchini FKF na wasimamizi wa ligi kuu kutatua sintofahamu zilizopo.
To other leaders out there, for us to restore soccer back to its lost glory, for us to show our commitment, we must forget our political differences and concentrate on our Kenyan soccer. We must address the issue of hooliganism.
Forming the KPL is very important in professionalizing the league so that it runs on its own around our company, the KPL.
Those who are charged with the management of football in this country, we also ask you to get your house in order. You've been charged with the management of this sport for the benefit and on behalf of the people of this republic. We ask them also to do what it is that they must do to promote this sport. All these wrangles and financial issues that consistently keep cropping up are things that they should put in the past.
Moja kwa moja mtazamaji, kabla ya kutamatisha, je, sheria za kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma zinatekelezwa ifaavyo? Asanteni sana kupitia ujumbe mfupi wa 22155. Kauli zenu tumezipata, asilimia 72 wanasema ndio, asilimia 28 wamekataa. Niko na Onchagu anasema kwamba Onchagu Daniel anasema sheria zipo imara, ila inatakiwa kuanza nyumbani, kwani sisi ndiyo tunayegandamiza kwa kutekeleza ama kutetea wahalifu, eti kisa ni baba au mjomba. Nafikiri na angalia kile kisa ambacho kimetoka mapema hii leo. Na mwisho anasema la hasha, lakini pia tusilaumu serikali sana, ni jukumu la wazazi na jamii kwa ujumla kuwalinda watoto. Alama ya reli, haki za watoto. Asante sana mtazamaji kwa kushiriki taarifa za KTN leo, ambapo asilimia 72 walikuwa wanasema la kwenye kauli yako. Mimi ni Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba hapo kesho. Kwa heri.